So yes, ladies and gentlemen, wanasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. So kusafiri ama kutoka nje ya Uarabuni sio mwisho wa kuwapea nyinyi updates, na ninashukuru sana for all those guys ambao walini wish safe journey. I really really appreciate my good fans from all over the world ambao walini wish safe flight. Eh? Aha. Na nikaona si mbaya leo nikija nikiongelesha wale wasafiri kwa sababu most ama whatever I saw inside the plane, kuna vingine vilinifurahisha na vingine vikaniudhi kama Mkenya. Kuna vitu ambavyo vilinikera, lakini sasa there's a time mpaka nikajifanya mimi si Mkenya. Unajua kuna ile time unajifanya kama wewe si Mkenya, at least ile aibu ikutoke kwa sababu ya vile vitendo ambavyo wale Wakenya unaosafiri wanavifanya sometimes ndani ya ndege. Nitaanza kuongelea kuhusu ulevi. Most tunajua ndege nyingi sana ama most of the zile ndege ambazo zinasafirisha watu zinaserve pombe ndani ya ndege, yaani zinapeana pombe ndani ya ndege, anayejisikia kukunywa akunywe. Na uzuri wapo wale watu ambao wanakunywa pombe na wapo wale watu ambao hawakunywi pombe. So nitaelezea kisa ambacho kilinitokea ndani ya ndege, na hii ni special kwa wale walevi ambao wanapenda sana kunywa pombe wakiwa ndani ya ndege, especially men. Lakini sasa mi nilikuwa najua hii pombe ni wanaume pekee anakunywa, lakini kitu ama kisanga kilichonistaajabisha, my friend, kuna wasichana ambao wanapanda hizi ndege kutoka different countries, like hapa Uarabuni, ambao sana sana wanakuja kwenye transit maybe Doha, Qatar. So wengi wao tunapatana nao kwa transit, alafu tunajipata tumepanda ndege moja sote tukienda kama ni Mombasa ama ni Nairobi. Sa unaona wengi ambao wanatoka either Saudi ama tuseme Lebanon ama Iraq, kama amepanda Qatar Airways, automatic ile ndege haitaenda direct mpaka Kenya, itamleta mpaka Doha Qatar 974, akuje mahali kunaitwa transit. Akishatua pale kwa transit, hakuna venye anaweza toka nje, atakaa pale pale asubirie mpaka next flight ambayo inasafiri kwenda ile nchi ambayo inaenda. So ndege yangu mimi ilikuwa ya saa 8 usiku, so most of the people ambao walikuja ilikuwa by saa 5, saa 6 wamekuja na kwenye transit. They are supposed to wait for 2 hours, ilikuwa ni masaa 2 asubirie ndio sisi pia tuingie tu check in, tushikane na hao tusafiri pamoja kama ni Mombasa ama ni Kenya, that is. So mi naongelea wale ambao walikuwa wanaenda Mombasa, most of them, eh. Na kuna wengine ambao walikuwa wanaenda Mombasa na bado pia wanaenda kwenye transit ili wachukue ndege waende zao Nairobi, that is. Sa most of them, kuna huyu mdada fulani ambaye alikuwa anatoka Saudi Arabia. Hey, hey. Happily hakujua kama amepatana na KG. Sasa yeye alikuwa anajua amepatana na mtu wa kawaida, hakujua kwamba mi nilikuwa namchunguza, afu baadaye jamani, je niwape uhondo whatever this lady did inside the airplane. Mazee, ni kitu cha kustaajabisha, na mpaka ilifika time mpaka mimi nikajifanya kama I'm not from that country. Nilijifanya kama yani I'm going to Kenya for visit. Yani najifanya kama mimi mgeni nasafiri kwenda Kenya kwa kutembea tu, yani kujivinjari tu, yani vile, kwa sababu nilikuwa na cheki da sasa kama huyu afanya hivi hapa itakuwaje? Mimi nitaonekanaje? Yani huyu msichana alikuwa anakunywa pombe, huyu msichana ni mtu ambaye anakunywa pombe, lakini sasa ni kama alipeza kitambo sana kunywa ile pombe. In a way that pale ndani ya ndege nafikiri maximum bottles za pombe unaweza ukapewa ni mbili pekee, na zaidi ya mbili hauwezi ukapewa. Ya kwanza ni ile utakayosaviwa ya kwanza, ya pili ni ile utakayoitisha. So I personally mimi sikunywi pombe. So huyu msichana alitumia hiyo advantage, mimi sikunywi pombe, so akanilazimisha ama kunibembeleza nimuitishie pombe, kwa sababu alipoa ya kwanza akaipiga flat. Tukapewa chakula, tulipomaliza kupewa chakula, I tried like nijaribu kulala kwa sababu mimi nilikuwa upande wa katikati, yeye alikuwa upande wa dirishani kabisa kule. So tulisalimiana tu ile bro, aje uko aje nini, alikuwa anaongea Sheng, nikajua huyu sio Mombasa. So ilikuwa ile bro ni aje, ile kunisalimia kama kuni welcome nini na nini, nikamwambia ni poa fiti nini, kwa sababu aliingia mbele yangu, aliingia kabla mimi sijaingia. So aliniuliza tu unaenda Mombasa? Nikamwambia yeah. Nikamwambia hey, mimi nafika Mombasa nichukue ndege niende zangu Nairobi. Nikamwambia it's fine. Akaniambia poa. So yeye alikuwa ashapiga pombe moja tayari, ile bottle moja ashaipiga. Yule mtu, kuna wale ma air hostess walipokuwa anapita akaitisha, kuna hiyo jina aliitisha, I don't remember the name. Aliitisha hiyo jina fulani hapo aliitisha, akapewa chupa ya pombe, akaipiga ile ya pili. Na kupiga, my friend, anaipiga flat, najua kabisa huyu mtu alipeza pombe. Ni yule mwanamke ambaye ampeza mwanamume akipatana na mwanaume zile pupa mnazozijua. The same thing happened to this lady. Yani alipopoa ile pombe alipiga ile maflash, unajua kabisa huyu hapa kuna mtu ampeza pombe hapa. So alipiga ile flash pap. So akanicheki mimi nimetulia, mimi nikaagiza tu kulikuwa na zinaitwa Pepsi zile za orange hivi. Tunasikia Mirinda of course, yani nikaambiwa, nikasema nataka juice, nikauliza juice gani? Nikasema nipe Mirinda tu. Akanipa Mirinda juice. So udem alikuwa ile za "I'll take alcohol." Nikamwambia I don't.
Akanambia, sawa kaka, fanya hivi. Seat ni tatu, lakini ilibidi akuja katikati, akaniongelesha kama kwa utaratibu. Anambia, kaka, fanya hivi, nitishie ingine. Wewe jitisha, jifanye unataka, lakini ukishapewa wewe unipe chini ya maji. Mimi nikamwambia, lakini sasa huoni hiyo ni noma hiyo, ukikunywa ukilewa uki over drink hapo, si unaona itakuwa blunder. Akanambia, ai, mimi nimekunywa pombe miaka mingi bana, ni hii miaka 2 tu nimekuwa Saudi Arabia sikunywi pombe. Na hamu mbaya sana, na hii pombe iko smart. Wewe nitishie nichangamke, kuna family inanisubiria airport, nataka nikifika at least wanione nimechangamka. Nisikae pale nikaenda nikazuba zuba na haya haya, nataka nikitoka nitoroke nimechangamka. Nikamwambia okay, mimi sikunywi pombe and I don't like this way, lakini kwa sababu umeniinsist, let me do it for you. So alipopita nikamuitisha, can I have alcohol? Nikamtajia hiyo jina, nitamwambia hiyo jina, nimesahau hiyo jina yake, nikamtajia. So nikamuuliza, can I have one bottle? Akaniambia yes of course. So akaenda kwenye ameenda, aliporudi nikaletewa, akazunguka vizuri, akaniletea, akanipa hiki bottle. Nikamgoja nitoka, nikampa sister du basi mimi dada yetu. Dada yetu akaichukua. Sasa ile hakuipiga maflash. Alipiga pole pole, pole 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 mpaka akaipigisha. Nikamcheki, nikaangalia, nikajua huyu wazi hapa pashalewa mtu. Na sasa niko na yeye kwa kitu kimoja, itakuwa ni noma. Nitafanya nini sasa? Najaribu jinsi gani nitamtoroka pale, at least niende kiti kingine, lakini nikacheki siwezi. Na hata nikamtoroka yakamtokea ambayo atamtokea, still bado ataangalia kwa kamera. Juu kwa ndege guys, you have to understand that kwa ndege kuna cameras. Kama hujui hilo ulijue. Kwa ndege kuna kamera, na ile kamera inaangaliwa nje, hata watu ambao wako nje ambao hawako angani wanaangalia ile kamera, wanaangalia pale kila kitu ambacho kinatokea. So I was aware of the camera, nikajua huyu kichote kitakachotokea na nikiona yeye kwa ndege itakuwa blunder. So the best thing ni mimi kufanya ni nini? Kujaribu kumpa story ama kumuongelesha aongee vizuri ama aongee kwa sana, at least hizo pombe zimtoke kwa kichwa, kwa sababu vile nilivyokuwa namuona ile macho venye yako vile mikono amelegea, unajua alikuwa amelegea in a way that nasema sasa huyu hapa ndani ya ndege hizi si ni za bwizi, unaona ile unacheki sasa huyu hizi ma temptations hizi. Miaka 2 unkaa bila afu huyu ankuletea hivi anjibwaga bwaga kama hivi. Unaona ile temptation ile nasema mitihani sasa hii KG mimi. Inabidi sasa umbembeleze in a way that changamka bana, we are traveling, tuko juu ya ndege bana hapa. Anything can happen, ikaleta shida zingine tofauti. Sasa na pastor yeye ameketi tu, ni mimi niko poa, anambia sister unalewa wewe. Ananiambia nimelewa gani? Nitishe ingine, nitishe ingine kaka. Hakuna, mimi sijalewa. Wewe bado moja sio itishe, nitishe ingine. Utapewa wewe. Naambia siwezi itisha. Naambia wewe utapewa, itisha. Itisha utapewa. So unaona yule madam alipokuwa yapita pale, yule sister du alimwambia yule madam, sister, sister, ile yongea kiulevi kabisa, unajua mtu amelewa. Niambia sister, yaitisha pombe. Sasa alimwambia yule sister kwamba mimi naitisha pombe. Yule sister du yule ambaye ni hair hostess akamcheki akajua kabisa huyu ashalewa. So the thing ambayo yule msichana alifanya ama yule hair hostess alifanya, alimcheki akanipiga mimi jicho. Aliponipiga mimi jicho mimi nikafunga jicho ile design kwamba namuonyesha don't do that. So yule msichana air hostess alimwambia okay, akaenda kwenye alienda akarudi. Mimi nikamwambia can I have a bottle of water please? So akaenda kwenye alienda, yule mwingine alipompitia ni kama alienda akampea taarifa kwamba kuna mtu pale amelewa excess. So akampa maji. So ile maji aliyoniletea mimi nikachukua ile maji nikampa sister, nikamwambia hey, sister, tuko karibu kufika. We were about 1 hour, alikuwa tumeambiwa 1 hour tunafika. About 55, 59 hapo 50 minutes ilikuwa imetangazwa kwamba tunafika, na unaona kabisa kwa screen pale kwamba we are about, kwa sababu tuko Africa, unaona kabisa kindege kina kwa ile screen, wale ambao wamesafiri watanielewa, kwa ile screen unaona kindege kinazunguka tu mahali pamoja, ya kwamba inatafuta way to drop, yani kushuka, tuko kama kwa mawingu, unaona kabisa hizi ni mawingu haya. So na ilikuwa imeingia kijua kinaanza kabisa hapo ni kama saa 12 hivi I guess if I'm not wrong. So unaona kabisa hii ni kimwangaza kimawingu kinapita kabisa hichi. Naambia sister uko sawa? Ambia niko sawa kaka, mimi tunaenda nyumbani, tunaenda nyumbani, miaka 2 kukaa Uarabuni si mchezo. Anatukana, sitaki kutoa matusi ambayo alikuwa yongelea, lakini alikuwa anakaa kama zile anatukana Waarabu, ile miaka 2 Waarabu nini zao, si mchezo kama hey! So nikasema we, leo nimepatikana hapa sasa, nimecheza blunder, najicheki mimi ndo nimefanya makosa kwa sababu mimi ndo nimempa pombe na huyu msichana nimetafuta njia ya kumrekebisha at least nitoe hizi pombe zake kwa kichwa, lakini nimeshindwa. So nikajua kabisa hata nikitoka nikienda kwa kiti ingine lazima niombe ruhusa niketi kwa kiti ingine, it's possible. So nitafanya nini? Kwa sababu niko na bagi ya mgongoni, nilikuwa niko nayo nimeihang pale juu. Ndege iliposhuka kwa runway, Nilipotoa tu belt hivi, mi niliinuka. Hauruhusi kuinuka, lakini mi niliinuka kimangoto. Niliinuka kimangoto na nikajifanya yule msichana simjui, simfahamu. Yani I pretended as if yani huyo msichana siko na yeye. Ndio kuna zile za bro, utanishika mkono tutoke na wewe, afu ukifika nje utafuata shughuli zako. Mimi nikamwambia kuna familia yangu pia mimi inanisubiria, nikitoka na wewe huenda familia yangu ikakosa kunielewa, so I'm sorry. Ah, nyinyi wa baba Katari, nyinyi wa baba Katari, nyinyi mnadanganya wasichana. Nikamwambia okay fine. So tulipotoka pale mimi nikamwonyesha, I mean, yani nilipotoka kwa ile seat mimi nikamwonyesha bana, mimi nina shughuli zangu na niko very fast, yani kutoka hapa mapema ndio best. Nikachukua bagi yangu pale nikaweka mgongoni, nikajibidisha niwe mtu kama wa kwanza, kama si wa kwanza niwe kwa hiyo group ya kwanza ambayo itatoka kwa ile ndege. So nikajitoa mpaka pale, kufika pale nikaambiwa ni VIP pekee ndo anaruhusiwa kutoka mwanzo, alafu ndo tufuatilie sisi. So nikaachilia VIP wakatoka, after VIP wakatoka na mimi nikapandika nikatoka pia still the same route, na sikutaka kujua ataendea wapi ama kitamtokea kipi ama kitamfanyikia kipi. Wala huyu msichana sikumuuliza jina, but I'm very much sure ataona na hii video na atajiona. So lazima tujirekebishe guys. Nimesema ni vizuri before today I get to sleep nije niwaambia kwamba whoever travels, kama wewe ni mtu unapenda pombe na unapenda vitu vingine vingine vya majabu majabu, omba Mungu kwa sababu safari ni hatua tunavyojua, na ile safari anything can happen there. Unajua ukiwa kule juu ya anga ni nusu kambeka ushafariki tu, yani, and whatever happened there, we hauna maisha bana. So at least kule juu tuwekeni tu Mungu mbele, yani tuwekeni Mungu mbele, maombi kwa kila kitu mpaka tutakaposhuka chini inshallah vizuri, tukiwa salama salimini. Tuombe tena, tushukuru Mungu kwa sababu tumeshuka salama salimini, tutoe shukrani kwa wale watu ambao walikuwa wanatuombea tusafiri salama. After pale, ukishaenda zako nyumbani utapokelewa vizuri, kila kitu ambacho kilikuwa unataka kufanya utafanya. So guys, this is KG Chipande na niko na videos nyingi sana nimefanya Doha, nitawatumia utaziona hapa, alafu baadaye ndo nitakuja nitaonyesha zile video nimefanya ndani ya 254. Guys, nimeandalia vitu vizuri, hopefully you're gonna enjoy them, au sio? Make sure that you subscribe, like and share this video, sio?